Ndani ya Qur'ani katika aya 6236 mna aya tatu ambazo Allahu Subhanahu wa Ta'ala ameziteremsha kwa Mtume Muhammad. Aya hizi tatu, kila aya moja inafungamana na vitu viwili, imeamrisha mambo mawili, yaani ni lazima ufanye mawili yote. Ukifanya moja na ukaacha moja, hilo uliloacha linabatilika, yaani ni kama hujafanya chochote. Aya ya kwanza. Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa huwa asdaqu fi qawlihi walladhina jahadu fina lanahdiyanahum sublana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ayuha al-ahibatu al-a'izza, yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala fi muhkami tanzila: ya ayuha alladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa qala aidan: ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala aidan: ya ayuha alladhina amanu ittaqu llaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Amma ba'd. Ndugu zanguni katika iman, baada ya kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala na kuzitaka ziada ya rehma na amani kwa bwana wa viumbe, na si mwingine bali ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ambaye ametumwa kwetu sisi ili awe bashira wa nadhira. Mtume ameletwa kuwa bashira wa nadhira, bimaana nadhira ala al-kuffar. Mtume amekuja kuwakemea makafiri kwamba kama hawatomuabudu Allah, kama hawatofuata sheria za Allah, kama hawatomfuata Allah kwa kumuabudu na kukubali kwamba Muhammadi ni mjumbe wa Allah, na wakakubali kwamba la nufarriku baina ahadi min rusuli, kwamba hakuna tofauti, hatufarakanishi wala hatutofautishi baina ya mitume wa Allah, hawa bila shaka watapata adhabu kali siku ya Kiyama. Si hao tu, hata kama wewe mwanadamu wa Kiislamu kama utakwenda vitofauti na maelekezo ya Allah, ukaenda vitofauti na amri za Allah, ukayapa kisogo mafunzo ya mtume, bila shaka Jahannam inakuhusu, lazima utachomeka, kwa sababu wewe umeipinga sheria. Na Allah kishasema udkhulu fi silmi kafa wala tattabi khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin, ingieni katika hukumu za Uislamu zote na wala msifuate nyayo za shaitan, hakika yeye Ibilisi ni adui aliye dhahir. Yeyote atakayefuata nyayo za shaitan, bila shaka huyu atakuwa miongoni mwa watu waliopata hasara. Mtume ni nadhira ala al-kufar, amekuja Kuwakemea watu wakorofi. Wabashira ala almu'minin, Mtume ni mtoaji wa habari njema kwa waumini. Kama nyinyi wanadamu wa Kiislamu mtamtii Allah ukweli wa kumtii, kama nyinyi wanadamu wa Kiislamu mtaswali, mtatii sheria za Allah bila shuruti, yani bila shaka nyinyi mtakwenda katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani kama mtazifuata sheria za Allah, mkaswali, mkajiepusha na maasi, mkayakurubia yaliyokuwa ya kheri, pepo ya Allah inawasubiri, lazima mtaingia. Kwa hiyo Mtume amekuja kutupa habari njema. Leo tugusie aya tatu tu ndani ya Qur'ani, ambazo aya tatu hizi zimekuja na amri mbili kwa pamoja, na amri hizi mbili ukifanya moja ukaacha moja, yani kitendo cha kuacha moja na kufanya moja, lile uliloliacha linabatilika na hili ulilofanya halitohesabika kuwa umefanya kitu. Narudia tena, ndani ya Qur'ani katika aya 6236 mna aya tatu ambazo Allahu Subhanahu wa Ta'ala ameziteremsha kwa Mtume Muhammad. Aya hizi tatu, kila aya moja inafungamana na vitu viwili, imeamrisha mambo mawili, yani ni lazima ufanye mawili yote. Ukifanya moja na ukaacha moja, hilo uliloacha linabatilika, yani ni kama hujafanya chochote. Aya ya kwanza, Allah anasema ndani ya Qur'an, atiu llaha wa atiu rasul, mtiini Allahu subhanahu wa ta'ala na mtii Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hizi ni amri mbili kwa wakati mmoja. Unapomtii Allah, hakikisha pia unamtii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ukimtii Allah na ukaacha kumtii Mtume, twaa yako kwa Allah inabatilika, itakuwa kama hujafanya chochote. Ukimtii Mtume na ukaacha kumtii Allah, hiyo twaa yako kwa Mtume inabatilika. Hili ni jambo la kwanza. Leo tukitaka yani tukisema tuanze mmoja mmoja tu, kila mtu na nafsi yake, kwa sababu balil insanu ala nafsihi basira, kila mmoja anaijua nafsi yake, kila mmoja ni mtetezi nambari 1 wa nafsi yake, kila mmoja ni shahidi wa moyo wake. Kila mmoja asimame tu kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, aanze kuelezea vyumba alivyotembelea, milango alizobisha hodi katika kwenda kupiga ramli, kwenda kupiga ramli. Hivi sasa kuna watu katika Uislamu wanaamini kwamba kuna nyota kwenye mwili wa mwanadamu, nyota hizo waga zinachafuka na kuna watu maalum wa kuzisafisha. Mimi nakuambia hakuna kiungo kinachoitwa nyota kwenye mwili wa mwanadamu. Nyota hazikai kwenye vichwa vya watu. Tabaraka alladhi jaala fi samai buruja, ametakasika Allah aliyejalia nyota katika mbingu. Nyota zinakaa mbinguni na sio kwenye vichwa vyenu. Kwa hiyo ukimwona mtu anakwenda anasema, Bwana niangalie nyota yangu, hebu nisafishe nyota yangu, yani zifanye hizi nyota zangu zing'ae, zimeremete. Wallahi wewe na wale wanaofanya kazi hizo wote mtayarishe majibu ya kumjibu Allahu siku ya Kiyama. Watu hawamtii Mtume, watu hawamtii Allah. Kuna baadhi ya mambo tunakwenda nayo katika kumtii Allah na kuna baadhi ya mambo tunayaacha katika kumwasi Allah. Hatufai kuwa hivyo wanadamu wa Kiislamu. Sisi tunafaa tubaki katika kumtii Allah, na kama kuteleza katika maumbile ya kibinadamu isiwe mazoea. Lakini leo nani ambaye atakwenda kwa mtaalamu asiulizie kuhusu nyota? Yupo?
Yupo? Sasa nakuambieni hakuna nyota. Wapiga ramli yaakuluna amwala nnasa bilbatil, wanakula mali za watu kwa batili. Ramli ni haramu. Ndo mtu anakupigia nyota, anakusafishia, sijui anakufanyeje, anakuambia wewe nyota yako ni mashuke, wewe nyota yako ni ng'ombe. Yaani wewe unaambiwa wewe ng'ombe wewe, na wewe unasema ng'ombe maana yake nini? Ng'ombe ndo wakadha wakadha. Inafika hatua mpaka hivi sasa wanawake wa Kiislamu, Allah amekuruzuku, umempata mchumba, umepata mweza, badala umwambie leta mahari unioe, unakwenda kwanza kwa ustadhi. Ustadhi, hebu muangalie huyu bwana ni nyota yangu si ye? Unakwenda kwa ustadhi, ustadhi mwenyewe mapepe, ustadhi wa wasiwasi, anakuambia huyo sio nyota yako, mimi ndio nyota yako. Uongo kweli? Hivi nyota zipi? Badala ya kuolewa mdhukuru Allah, muombe Allah kuzidishie kheri, we unatafakari kuhusu nyota. Hamna hicho kitu. Yani jambo la kwanza ambalo Mwenyezi Mungu ameamrisha, atiu llaha wa atiu rasul, mtiini Allah na kumtii Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wewe ukimtii Allah na ukaacha kumtii Mtume, dua yako kwa Allah inabatilika. Jambo la pili, aqimi salati wa itai zaka, simamisheni swala na toweni zaka. Mwanadamu wa Kiislamu, ikiwa utaswali swala tano, ukasimama usiku ukaswali tahajjud, qiyamul laili, ukasoma Qur'ani, ukamdhukuru Allah, alafu katika mapato yako una kiwango kinachokidhi vigezo vya kutoa zakatul mali, na wewe hujatoa, bado unaendelea tu kujenga maghorofa, kununua magari, kuongeza wake, kuweka mipango ya kando, michepuko na mengineo, zaka hutaki kutoa, wallahi swala zako zinabatulika. Yani unatakiwa uswali swala tano, na kama kiwango cha kutoa zaka unacho, yani mali zako zinakidhi vigezo vya kutoa zakatul mali, inabidi utoe. Kwa hiyo ukiswali na usipotoa zaka, swala yako inabatilika. Ukitoa zaka na usiposwali, zaka yako inabatilika. Hili ni jambo la pili. Jambo la tatu, Allah anasema ndani ya Qur'an, wawasaina al-insana biwalidayhi hamalatuhu ummuhu wahanan ala wahan wa fisaluhu fi amaini anishkuru li wa liwalidayka ilayya al-masir wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa wattabi' sabila man anaba ilayya thumma ilayya marji'ukum fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Allah anasema ndani ya Qur'an, tumemuhusia mwanadamu katika kuwatendea wema wazazi wake wawili, kwa sababu mama yako ameshika mimba, matatizo juu ya matatizo. Mama yako ameshika mimba kwa shida, amekaa na wewe tumboni miezi 9, anapata shida. Mama yako alikuwa anatamani sana kula maharage, lakini toka alivyoshika mimba hali tena maharage, kwa sababu akila maharage moyo unawaka moto. Mama yako alikuwa anatamani sana kukaa kwenye vikao vya wanawake wenzake, lakini hivi sasa hakai tena na wenzake kwa sababu anachefuka sana moyo, kila mara anatema mate, anaona kero kukaa na watu, anakaa ndani. Mama yako alikuwa anatamani sana mwenyewe kukaa jikoni ajipikie, lakini toka alivyoshika mimba akikaa jikoni anahisi kizunguzungu, karibu adondoke, dhiki juu ya dhiki. Badala ya hivyo akakuzaa wewe kwa maumivu makali. Baada ya kukuzaa mama yako akakuweka kifuani miaka 2 anakunyonyesha, huku ukimnyima hata usingizi na mambo yake mengine muhimu akawa hayafanyi tena, kwa sababu wewe ni mtoto mkorofi, unalia sana balaa. Akavumilia. Sasa Allah anasema anishukuru li Waliwalidaik, nishukuruni mimi Allah na uwashukuru wazazi wako wawili. Mambo yako hivi, ukimshukuru Allah na ukaacha kuwashukuru wazazi wako wawili, shukurani yako kwa Allah inabatilika. Ukiwashukuru wazazi wako wawili na ukaacha kumshukuru Allah, shukurani yako hiyo kwa wazazi wako wawili inabatilika. Unatakiwa umshukuru Allah kwa kukuumba wewe na kukujalia upatikane kupitia mbegu, yani kupitia tundu ya mkojo mara mbili. Umeingilia tundu ya mkojo wa baba yako, unatokea tundu ya mkojo wa mama yako. Mshukuru Allah kwa hilo. Alafu washukuru wazazi wako kwa tabu na dhiki walizopata mpaka wewe hivi sasa umekuwa mtu mzima. Hivi sasa unajua kutembea mwenyewe, hivi sasa unajua kuongea. Washukuru wazazi wako. Mwite mama yako mshukuru, mwite baba yako mshukuru. Ajabu iliyoko, kuna mtu hivi sasa amemtukana mama yake na yupo hapa kwenye mkutano. Kuna mtu amemdharau baba yake na yupo hapa kwenye mkutano. Yaani wewe unakuja kusikiliza maneno ya Allah wakati wazazi wako wamewadharau. Hamna faida utakayoipata kama umewaacha wazazi wako nyumbani wakiwa wanahuzunika. Umewahuzunisha wazazi wako, umewadharau wazazi wako. Kuna wanawake hivi sasa toka alivyoolewa yule mwanamme hakai pamoja na wazazi wake tena. Alivyoolewa yeye na alivyojua mume wake anampenda, basi akaona hii ndiyo chance, lazima nichukue advantage hii, huyu mwanamme anipende mimi peke yangu. Unaanza kumshawishi mume wako asiwahudumie wazazi wake. Hivi baby, kwani we kila siku tu lazima uwatumie wazazi wako hela? Mi mwenyewe hapa hata sijasuka, mi mwenyewe sijapaka kope, sijui peku, sijui kope, sijui hina. Tumsalie Mtume. Mnajua vitu vyenu hivyo. Yaani wanawake wako hivyo. Kuna mwanamke hivi sasa anaona tabu mume wake kutuma pesa kidogo kwa mzazi wake, yaani ameona ndo pesa zote zimeisha, hazipo tena. Na kuna wanaume vile vile, yaani umemuoa mwanamke, umemtoa kwao, alikuwa kwa wazazi wake, baada ya kuja katika milki yako ukamwekea vizuizi sasa. Hafai kwenda kwao tena, hafai kuwasalimia wazazi wake tena, hafai hata kuongea na mama yake kwenye simu. Yaani mwanamme kumzuia mkeo asizungumze na wazazi wake ni kumsababishia huyu mwanamke akose radhi ya wazazi wake. Kwa nini? Kila mmoja amshukuru mzazi wake na kila mmoja atazame fadhila alizopewa na mzazi wake. Tuseme insha Allah. Leo si mzungumzaji sana kwa sababu jana tuna dua ambayo tulibakisha, na dua hiyo inabidi leo tukaikamilishe.
Shalba TV, furaha yako ndiyo fahari yetu.